Za leo, ninaitwa Ruthie Kennedy Walker, ninafanya kazi Benki ya Dunia. I want to talk about the Sustainable Rural Water Supply and Sanitation Program, also known as the P4R program, which the World Bank is supporting the government of Tanzania through the Ministry of Water in implementing in Tanzania.
Naitwa Engineer Mashaka Sita, ni mratibu wa programu. Mpango huu ni matokeo ya mpango ule wa kwanza. Kama unakumbuka, kuanzia miaka ya 1990 tulikuwa na Water Sector Development Program awamu ya kwanza na ilitekelezwa, lakini kukawa na issues ambazo malengo hayakutimia kama ambavyo ilikusudiwa. Kwa hiyo sasa mpango huu umekuja ukiangalia kuziondoa zile changamoto ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo mpango unahusika hasa na vitu viwili. Cha kwanza ni kupeleka huduma ya maji na usafi wa mazingira vijijini, access kwenye service. Lakini mbili ni kusustain, kuhakikisha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira ni endelevu. Kwa hiyo mpango huu tofauti tu na mipango mingine inajaribu kuaddress issue hizi mbili. Kwanza uendelevu wa huduma, lakini pia huduma kuwafikia watu zaidi.
Why we wanted to do a P4R in Tanzania is that we wanted to see if this alternative results-based financing type mechanism would work well and it would help to achieve the required progress that was needed for the rural water supply and sanitation sector.
Huko kidogo tofauti au tekelezwi kwa utaratibu ule wa kawaida. Huu unatekelezwa kwa matokeo. Ndio maana inaitwa Program for Result, ile P4R. Unapewa mbegu, unaanza kuimplement, wanakuja wanaangalia matokeo, wanakupa fedha kwa ajili ya kutekeleza mwaka unaofuata. Kwa hiyo bila matokeo unamaliza mpango, unaumaliza program inaishia pale pale. Na matokeo ni watu wanapata maji, lakini pia watu wana improved sanitation facility. Kwa hiyo ndo matokeo hasa ambayo yanategemewa. Kwa kweli kwa miaka mitatu ambayo tumeendelea kutekeleza, tumekuwa tukipata matokeo makubwa kuliko nchi yoyote inayotekeleza programu hii.
And due to the great success of the program, additional financing was given to the government of Tanzania to the amount of $300 million in 2022. This was to increase the results due to the good performance of the original project and to help expand further the access.
Programu ni ya mavuno. Kwa hiyo mavuno yanafanywa na kila LGS, kila halmashauri. Kwa hiyo utekelezaji hasa na watu ambao wanatakiwa kuvuna ni kwenye kila LGS. Na LGS ziko kwa awamu ya kwanza tulikuwa na LGS 86 kwenye hiyo mikoa 17. Tulivyoongeza mikoa minane tumekuwa na LGS 137. Kwa hiyo LGS ndio wanaovuna na programu hii inafanya kazi kwenye sekta
Tuseme wanaofaidika.
inafanya kazi kwenye sekta tatu ambayo ni sekta maji, yani kwa maana ya usambazaji wa maji, lakini pia kwa maana ya usafi wa mazingira tunajenga vyoo kwenye shule za msingi kwa maana ya Wizara ya Elimu, lakini pia tunajenga vyoo na huduma ya maji kwenye vituo vya afya.
Sawa.
Kwa hiyo wanaonufaika cha kwanza ni wananchi kupata maji kwenye hizi LGS 187, lakini pia wanaonufaika ni shule za msingi kuhakikisha kwanza zina vyoo bora na vina huduma ya maji kwa ajili ya matumizi ya vyooni, lakini pia vituo vya afya.
Kwa jina naitwa Anyitike Mwakitalima, Kutoka Wizara ya Afya, ni mratibu wa mradi wa huduma endelevu za maji na usafi wa mazingira vijijini kwa maana ya Sustainable Rural Water Supply and Sanitation kwa upande wa sekta ya afya.
Jina langu naitwa Justin Mwombeki. Ninafanya kazi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini ni mratibu wa mradi wa School Water Sanitation and Hygiene ambaye ni huduma za usafi wa mazingira shuleni, ambao ni sehemu ya programu endelevu ya usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini, yani Sustainable Rural Water Supply and Sanitation Program.
Na kwetu sisi kama sekta ya afya tuna maeneo makubwa mawili ambayo tunayatekeleza. Moja ni eneo la usafi ngazi ya kaya, ambapo tunafanya kazi ya kuhamasisha jamii kujenga na kutumia vyoo bora. Na eneo la pili ni uboreshaji wa miundombinu ya maji pamoja na usafi wa mazingira katika vituo vya kutolea huduma za afya. Na tangu tumeanza kutekeleza mradi huu kumekuwa na mafanikio makubwa, kwa maana ya kwamba ukilinganisha shabaha za mradi, kwa maana ya malengo ya mradi na pale ambapo tumefikia, kuna hatua kubwa sana ambayo tumepiga. Nikianza na usafi ngazi ya kaya, ambapo kama nilivyosema tunashughulikia swala zima la ujenzi na matumizi ya vyoo. Lengo la mradi ni kufikia kaya milioni 960,000 ambazo zina vyoo bora. Hii ni idadi ya watu milioni 960,000 ambao wanatumia vyoo bora. Katika kutekeleza mradi katika kipindi cha miaka hii minne ya utekelezaji tumeweza kufikia zaidi ya watu milioni 6,600,000. Hii ni takriban 68% ya lengo ambalo tumewekewa, na bado tuna nafasi ya kufikia lengo kwa sababu matokeo ya mwaka wa 4 bado hayajajumlishwa katika hii idadi ambayo nimeitoa. Kwa hiyo kwa miaka mitatu tu tumefikia 68% ya lengo. Kwa miaka miwili ambayo imebakia tuna uhakika kabisa wa kufikia hilo lengo la milioni 9 na kulivuka. Eneo la pili kama nilivyosema ni swala zima la miundombinu ya maji na usafi wa mazingira katika vituo vya kutolea huduma za afya. Katika kiashiria hiki lengo ni kufikia vituo 2636 na mpaka sasa ninapozungumza tumefikia vituo 2427. Hii ni zaidi ya 90% ya lengo na bado tunaendelea na kazi. Kwa hiyo mojawapo ya shabaha ambayo tuna uhakika tutaifikia katika kutekeleza mradi huu wa P4R ni upelekaji wa huduma za maji, vyoo, vichomea taka na sehemu za kunawa mikono katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Mradi huu umekuwa na mafanikio makubwa sana hususan katika shule za msingi zinazotoka katika halmashauri zilizopo vijijini. Kwanza tumeweza kuzifikia shule takribani 1745 tangu tumeanza kutekeleza mradi huu. Ni shule ambazo ziko katika mazingira ambayo yanakuwa ni ya vijijini na ni mazingira ambayo yamebadilisha sana mazingira ya shule zetu ambazo zimenufaika. Lakini mafanikio mengine ambayo tumeweza kuyapata katika sisi tunaotekeleza katika ngazi ya shule ni kuweza tumeweza kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Hii imewavutia, kwani unapokuwa na choo bora chenye maji kinachokuwa safi kwa wakati wote kinawavutia watoto katika shule zetu za msingi kujifunza kwa raha na kuweza kujifunza kwa uhuru zaidi, na hata mahudhurio yameongezeka katika shule zetu ambazo zimekuwa na vyoo hivi vya program.
The target of the program, which is likely to be achieved, is 9 million people. I've seen this firsthand, the huge impact this project is having when I've been visiting many rural communities throughout Tanzania, where you see that communities prior to the program did not have water. You see women with now access to water, and it has impacted the whole community's lives, allowing people to not only provide water for their children, for their families, but But also to start businesses, it's generated jobs and also income for those community members. Also, I want to note that the functionality of water points, which previously had been a large issue in Tanzania, has increased from 70% in 2019 to 90% in 2023. This is remarkable progress. We're seeing that infrastructure that is being built is being sustained. It's not breaking. It's continuing to work year on year on year, and that also gives communities confidence in the services that they are being provided. On the sanitation side, we've also seen huge, huge progress. To date, since 2018, 6.61 million people have been provided access to improved sanitation facilities, which is approximately 53% of the rural population. This is huge. People having access to improved toilets at their home, girls, women being able to have a dignified place to go to the bathroom. We also see, the program has also built over 1,800 sanitation and hygiene facilities in healthcare facilities across Tanzania. Again, I have seen firsthand from my visits to numerous regions across the country just how impactful a healthcare facility having improved water supply, sanitation and hygiene, especially for those women who are delivering babies. Their babies are more safely brought into the world in safe, hygienic environments, and also for those doctors who are able to wash their hands, who are able to keep a safe, clean environment to their patients.
Na kwa kweli tumekuwa sasa ni sehemu ambayo watu wanakuja kujifunza. Tumeshapata baadhi, mfano Nigeria walikuja hapa wameanza kutekeleza program, lakini World Bank wana maandalizi ya kuanza kutekeleza kule Kenya. Tuliongea na timu ya kule Kenya tukabadilishana mawazo, lakini kusini mwa Afrika hapa timu yetu, wataalamu wetu kutoka elimu na afya wameenda Botswana, wameenda Zimbabwe. Kwa hiyo tuna watu wanajifunza.
So I really think the success of the program has largely been to do with the cooperation of the government of Tanzania, and especially the Ministry of Water, the Ministry of Health, the Ministry of Education, Science and Technology, and PRASH, the President's Office. The teams who are leading the project from these different ministries work tirelessly every day to make sure that the project is implemented successfully. They work extremely well together, and they are dedicated and committed to the project and ensuring that all of the results are achieved on time and also in budget. The government has always been available to discuss any issues that may have arisen along the way and have been strong cooperating partners during the implementation of the P4R. When we have been visiting the numerous communities that we have visited, the citizens of Tanzania have also been cooperating with the government and with the project by being part of community engagement exercises, by supporting the construction, design and construction of these projects, by being part of the community-based water supply organizations and part of the sanitation campaigns that have been happening across the country. The citizens are key to the success of this program in making sure that those services are sustained, that they are very vocal when they are not sustained, and that the service providers are accountable for ensuring that they are provided with adequate and good services. Greetings to the President of the Republic of Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, and greetings to the Minister of Water, Mr. Juma Aweso. Asante sana.
Rasilimali za maji pamoja